Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuweza kufanya maboresho katika eneo la upande wa mapembeni, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club ni miongoni mwa klabu ambayo imeweza kudhamiria kufanya mambo makubwa katika dirisha kubwa la usajili. Kumbuka klabu hii kupitia mwekezaji wao Mohamed Gulam Dewji ameweza kufunguka na kusema kwamba klabu hii kwa sasa itakwenda kufanya usajili bora, usajili makini ambao utaweza kuifanya klabu hii ya soka ya Simba kuwa bora na kuwa tishio na kurudi katika makali yake. Kumbuka klabu hii kwa sasa ina ukame wa vikombe, ambapo tumeshuhudia msimu wa mwaka 2022-2023 unamalizika na klabu hii pasipo kutoa kikombe chochote. Sasa ifahamike usajili ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sasa upo chini ya kocha mkuu anaofahamika kwa jina la Robertinho Oliveira. Miongoni mwa wachezaji ambao kocha huyu ameweza kuomba kuletewa ni winga fundi, winga tishio kutokea katika nchi ya Rwanda anayefahamika kwa jina la Leandre Will Essomba Onana, ambapo mchezaji huyu tunaona anacheza katika klabu ya soka ya Rayon Sports na ameshawahi kufanya kazi na kocha huyu anaofahamika kwa jina la Robertinho Oliveira, miongoni mwa kocha ambao kwa upande mwingine Simba wanaamini ataweza kuifanya Simba bora na kukitengeneza kikosi bora ambacho kitakuwa tishio kuelekea katika msimu mpya 2023 2024. Sasa ifahamike imekaa hivi story. Tangu mwanzoni mwa juma hili uongozi wa Simba umeonyesha dhamira ya kuanza kufanya kazi ya usajili, huku baadhi ya mabosi wa klabu hiyo wakikiri kuwa bize na vikao vya mara kwa mara kwa nyakati tofauti tofauti kupanga bajeti ya msimu ujao, sambamba na kutathmini ripoti ya kocha kuhusiana swala la usajili mpya ndani ya kikosi hicho. Taarifa za ndani kabisa kutoka katika klabu ya soka ya Simba ni kwamba tayari viongozi wa Simba wameingia sokoni wakijiandaa kumng'oa kiungo mshambuliaji kutoka nchini Rwanda. Kiungo huyo ambaye anadaiwa kuwa kwenye mazungumzo na Simba ni Leandre Will Onana, ambapo kiungo huyu ana umri wa miaka 23, anakipiga katika klabu ya Rayon Sports na kwa sasa ndiye kinara wa mabao katika ligi kuu ya nchini Rwanda akiwa amefunga magoli 15 na kutoa asisti 10, kwa maana kwamba tunashuhudia klabu ya Rayon Sports imefunga magoli 44 na kiungo huyu amehusika katika magoli 25. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba ni kiungo ambaye amehusika katika asilimia kama 60 hivi za magoli ambayo klabu ya Rayon Sports wameweza kuyapata msimu huu. Simba imepania kurejesha ufalme baada ya kukosa mataji katika misimu miwili mfululizo mbele ya watani wao Yanga, na katika kufanikisha hilo imeamua kuingia sokoni kusajili mastaa wapya ambao kocha mkuu Robertinho ndiye anayewapendekeza waletwe katika kila maeneo ambayo ameweza kuyapendekeza. Uongozi wa Simba upo tayari kumtimizia kocha huyo kutoka nchini Brazil mahitaji yake, na sasa umeanza mazungumzo na wachezaji wanne ambao Robertinho amewapendekeza. Mbali na kiungo huyo mshambuliaji, kuna beki na naoza msaidizi wa timu ya taifa ya Rwanda Amavubi, beki wa kati Thierry Manzi mwenye umri wa miaka 26 ambaye kwa sasa yuko Belgiji kwenye mazungumzo na moja ya timu ya huko, huku Robertinho ameweza kulipendekeza jina kwa mabosi wa Simba kwamba anamtaka beki huyo kwa sababu anaamini atakwenda kuongeza kitu katika ukuta wake msimu mpya, msimu 2023 2024. Manzi beki huyu ana uzoefu wa kutosha na amewahi kuwa nahodha wa APR na Rayon Sports na kutoa nao mataji. Pia amewahi kucheza Georgia katika timu ya FC Dila. Pia mwaka jana alikuwa FAR Rabat ya Morocco, lakini baadaye akaomba kuondoka kutokana na mambo ya kimkataba na kurejea Rwanda na akajiunga na AC Kigali. Kwa kiungo mshambuliaji Onana anasifika kwa kasi, chenga na stamina akiwa na mpira, lakini pia ni mtaalamu wa kufunga akitumia zaidi mguu wa kulia, ambapo kiungo huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao kocha ameweza kuwapendekeza. Simba ina nafasi kubwa ya kumpata Onana kutokana na kuwa na ukaribu zaidi na Robertinho, na taarifa za kuaminika alizonazo zinaeleza wawili hao meneja wao ni mmoja. Ukiachana hao, kuna wachezaji wengine wawili ambao Simba tayari imewavuta Dar es Salaam kwa mazungumzo na wapo hotelini hadi sasa na viongozi Wamefanya siri kubwa. Mapema kocha Robertinho alikaririwa na baadhi ya vyombo vya habari akisema anataka kuitengeneza Simba ambayo itakuwa tishio zaidi ilivyokuwa msimu ambapo iliishia robo finali ligi ya mabingwa Afrika kutolewa kwa penati na bingwa mtetezi Wydad Casablanca iliyotinga fainali dhidi ya Al Ahly ya nchini Misri. Katika ligi kuu, licha ya kumaliza nafasi ya pili, lakini ndio timu yenye magoli mengi ikifunga magoli 66 na kuruhusu magoli 15 tu, huku nyota wake watatu wakiongoza orodha waliopiga hat-trick hadi sasa akiwamo John Bocco, Saido Ntibazonkiza na Jean Baleke Osu. Taarifa zinaeleza kuwa kuna wachezaji wawili kutoka ligi ya Kongo ambao Simba tayari imewashusha Dar es Salaam na kuwafungia hotelini wakiendelea na mazungumzo ya kuwapa mikataba na baada ya hapo watatambulishwa. Lakini timu hiyo kwa kuanzia imepanga kuachana na masta wake Mohamed Ouattara, Augustine Okrah, Gadiel Michael, Beno Kakolanya, Peter Banda, Ismail Sawadogo na Habibu Kyombo muda wote kuanzia sasa kutokana na sababu mbalimbali. Kwa hiyo tunaona Simba kwa sasa wanakwenda kufanya usajili bora, na miongoni mwa wachezaji ambao wanaletwa ni winga huyu bora kutokea huko nchini Rwanda, Landwil Onana, ambaye amekufanya kazi na kocha Robertinho Oliveira. E bwana, neno la comment kwa upande wako kuelekea katika usajili wa Simba. Je, mchezaji huyu ataweza kuisaidia klabu ya soka ya Simba kuwa bora? Nenda neno la comment kwa comment. Asante, bye bye.